Ukienda kutaka kuoa katika familia fulani, unaleta posa.
Ndiyo.
Posa hiyo unasema unaleta posa kama mwezi wa kwanza.
Ndiyo.
Harusi unaiandaa kama miezi 3 baadaye ama miezi 6 baadaye. Sijui tunaelewana.
Vizuri sana.
Kumaanisha kuna muda mrefu hapa kuweza kujipanga, matayarisho nini, na masala mengine mengineyo. Sasa hii miezi yote kuanzia posa impeanwa, hapakusemwa lolote, mpaka harusi imeweza kufanywa, hapakusema lolote. Wiki imepita, nimerudi, basi ndio aisee bana, yule binti ambaye kwamba ulikuwa unamtaji kesha olewa, wiki iliyoisha tu hapo.
One week jamaa hata hawajamaliza fungate.
Ukisikia kuchanganyikiwa basi ndio huku.
Haya, twende katika tabia nyingine ambayo pia hii inaleta bugdha kweli kweli bwana.
Kabla tujaenda katika tabia nyingine ambayo kwamba inaleta bugdha kweli kweli, mimi ningependa kumsikiza tu huyu msikilizaji hapa. Hivi unaona kwamba hii tabia hii ambayo kwamba tumeweza kuiangazia kwa upande wako, before tutoe hii tabia ya pili hapa ambayo pia utaweza kuichangia, wewe niambie kiwewe, unaona hapa kosa ni la nani? Nani ale kikoto kabla tujaweza kutandika kikoto? Unajua kuna unaweza toa hukumu pale ukawa kama majaji wetu wa nchini Kenya hapa.
Alafu ukaambiwa bwana, hukumu yako bwana,
Masala hukumu yako bwana itabidi tuipeleke mahakama kuu. Unajua kikoto kikitandika hakirudi nyuma, kisha tandika kimetandika. Kwa hiyo kabla hatujachapa kikoto, tunataka utueleze hapa kiwewe, unaona wa kuadhibiwa ni nani kati ya hawa wawili?
Kati ya hawa wawili 0727444454
Ama pia unaweza kutupata kwa 0738
648881.
IQRA FM. Hello.
Halo.
Hello IQRA FM.
Halo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Napongeza kipindi.
Ndio.
Shukran sana.
Alhamdulillah. Sasa mimi nasema kwa huyu kijana najua labda tu niseme ni ile upungufu, na mimi naona sana sana hii maneno hufanyikanga kwa wao vijana huendaga kufanya kazi nje ya nje. Mathalan unakuta kijana anatuma pesa afanyikie kama mradi ama mathalan vile umesema kuoa, mambo inamuendea kinyume na matarajio yake.
Ndio. Ndio.
Unakuta anatuma pesa, ninunulieni kiwanja, nijengeni nyumba, inaenda kinyume. Unakuta anatuma pesa, jamani, niwekeeni hii pesa. Labda kuna ule mtu amemwamini sana, ama mama yake ama nani yake, lakini unakuta mwisho wa siku akikuja anakuta hela hakuna, imekuliwa, misho ya inaleta maangamivu. Unakuta wengi wao nimeona mtu anaamua hata kujitoa uhai.
Ni kweli.
Ndio mtu anaona kusema ukweli ile amehangaika. Unajua wakienda huko mtu akifikiria maneno vizuri vile watu wanafikiria. Mtu halali, anasumbukana na baridi, anafanya kazi shida, umeelewa?
Sana.
Sasa ule mtu anakuja matarajia hapa, anakuta hela yake imeisha. Mwisho ya siku anaweza fanya ile kitu inaweza mkujia kwa kichwa. Lakini mimi ningeomba, mimi tungelaumu makosa si baba mkwe, tungelaumu makosa ule mtu kabisa aliongea naye wakati wa kwanza, huyu ndio nataka mtandike kiboko.
Okay.
Alafu mimi ningependa nitoe dukuduku langu pia kidogo.
Ndio.
Kuna tabia moja yenye inafanyika mimi sijawahi elewa.
Ehe.
Unakuta leo mathalan janga inatokea mathalan sehemu kama inachomeka, ama sehemu imepata janga la moto, ama kama soko ama duka wapi,
Ndio.
Ndio, ndio.
unakuta raia wale nafasi ya kwenda kusaidia wanaenda kubeba vitu za watu.
Ay, ay, ay,
Subhanallah.
Mimi sijawahi elewa. Unakuta mahali kama soko inachomeka, mtu kabisa anaona hii ni mali ya mtu inachomeka, na anabeba kabisa gunia ya mtu, kama ni viatu gunia mbili, unapeleka wapi viatu gunia mbili, unaenda kuvaa si yako.
Mtu anabeba zile mat za mlango, mtu anabeba nguo ya mtu bana, gunia tatu ya nguo ya mtu unaenda nayo, eh? Mimi sijawahi elewa kitu kama hii, hainiingilia akilini. Unakuta watu waingie ile na utu kidogo, hivi vitu ya watu inachomeka. Wache tuingie na ile ubinadamu, tusaidie, tuzime hii moto, at least tuwawekee hii mali yao. Sasa mimi nilipanda watu kama hawa waweze kuwatandika kiboko, na hii kitu inafanyika hapa katika mahali tunaishi kwa hii Kenya yetu.
Aha.
Hata unakuta janga inafanyika kama tau kwa duka kubwa, nafasi ya watu kuenda kusaidia watu, wanachukua vitu ya watu.
Ndio. Mhm.
Na mimi natahadharisha watu kama hawa, hii tunatoa kama dukuduku, utaona kama ni furaha, lakini ni mambo janga kubwa sana.
Mhm.
Sana sana.
Wewe unachukua vitu ya mtu, ujue huyu mtu hii pesa amewekeza hapo pesa ngapi.
Mhm.
Mwisho ya siku huyu mtu, subhanallah, kwa sisi Waislamu haipo, utakuta mwisho ya siku huyu mtu anaweza kwenda kukufanyia kitu kibaya, wewe utarudi na vile vitu kama ziko kwa kichwa zako, ama kutumania zile vitu amefanya, wewe ukue maisha yako ishe hivyo. Kwa hiyo mimi nataka uchape hawa watu, hasa hasa wanaenda kubeba vitu za watu, vitu si zao.
Ndio. Wakati kuna wakati kuna shida.
Moto imechamka, janga imefanyika, kuna shida, unaenda kunabeba vitu za watu, iwe yako ni mtu ya biashara.
Mhm.
Ndugu yangu, nataka uwatandike kiboko.
Subhanallah.
Salamu alaikum.
Asante sana.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kiboko kitawaendea hao, mimi nitapigana, kinawahusu huyo huyo, confirmed, huyo wa kubeba mali za watu confirmed.
Kinawahusu. Eh. Mm. Eh, huyo hakuna.
Yaani wewe unataka kuanzisha biashara na mali.